Wanabiashara wadogo wadogo, lakini bado haijatosha kwa sababu shida bado iko hapa Kiminini. Inafaa turudi tuzidi kuchangia wanabiashara wetu hapa Kiminini. Na mimi kama seneta wenyu nimesema hivi, ile pesa yote ya wanabiashara ya Kiminini ambayo imetengwa na county government, serikali kuu imetujengea soko, iongeze soko ama tuendelee na mambo ya porojo. Tuongeze soko, tuongeze biashara, tuempower watu wetu, tuempower bodaboda. Wale wanafanya empowerment peke yake ni serikali kuu ya rais wetu William Samoei Ruto ambaye tunaona. Wengine ni wa microphone, mdomo na kutuchochea kwa mambo ya ukabila, lakini hakuna kitu inakuja hapa Kiminini. So kwa hivyo mmesema tukirudi tuambie nini Mheshimiwa William Samoei Ruto?
Tutam.
Ati mmesema nini?
Tutam.
Mmesema nini? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Mandago, karibu sana.
Watu ya Kiminini oye! Habari watu ya Kiminini oye! Basi sawa, ni watu wa majirani wetu hapo Uasin Gishu, si namna hiyo? Mimi nataka tu kuwaomba tu kitu moja, watu ya Kiminini na Trans Nzoia. Mumeona kazi serikali ya William Ruto imefanya, inaonekana ama haionekani? Manyumba inaonekana town, soko inaonekana. Mimi nataka kuambia tuunge mkono Mheshimiwa William Ruto apate two term. Alafu mambo ikipanda tu hapo mbele, baada ya hapo 32 kutoka Sugoi kwenda Western Kenya ni kama kufunga safari ya kutoka kwa mapua kwenda kwa mdomo. Kweli ama si kweli? Itakuwa ngumu kuteremsha, itakuwa ngumu. Mimi nataka niwaambie wale watu wanadanganya baadhi ya viongozi hapa Western Kenya. Nimeona wamedanganya ule senata wetu wa Nairobi Sifuna. Nyinyi mnajua tayari Nairobi watu ya DCP wako na candidate yao ya seneta. Sifuna atakuwa na kiti? Atakuwa na kiti? Wasianze kupotosha viongozi wetu ambao tunataka kupangana na hawa kesho. Mimi nataka kuambia rafiki yangu Senator Sifuna, mambo ni kutunga laini, na hii laini ya Western kuna watu wako mbele. Wetangula wako hapo mbele, wewe Sifuna, wewe na mimi, mchezo yetu bado iko mbali sana. Relax, tuunge hii watu wamalize kazi. Wakimaliza kazi tutapangana. Watu ya Trans Nzoia mnasema two term. Wangapi wanasema two term ya rais? Two term, two term, two term, two term. Asanteni sana.
Haya, kwa nafasi hii tunapatia Mama Nakhumicha aongee.
Asante sana. Kiminini oye! Kiminini oye! Asante sana watu wangu. Leo sisi tumefurahi kukuwa na mgeni wa heshima ambaye ni Prime Cabinet. Unataka maendeleo ama unataka matusi? Mnataka maendeleo ama mnataka matusi? Kuna mtu hapa Trans Nzoia asubuhi anatukana rais, mchana anatukana Mudavadi, saa 6 anatukana Wetangula, jioni anatukana Eugene. Kwa hivyo nyinyi mnataka nani, mama ama mama? Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Chris Wamalwa.
Haya, Kiminini oye! Kiminini oye! Kwa sababu mlinipigia kura miaka 10 nikakuwa mbunge wenu. Mimi
Savula. Mheshimiwa Savula.
Huyu ni mtoto wa pasta. Sasa msikize mtoto wa pasta, si ndio hivyo? Si mmesikiza Nakhumicha, mmesikiza Bazuu, mmesikiza Chris. Sasa mimi ndio nasolve hii maneno. Sawa sawa. Chris, kama uko hapa, wacha kitu hao watu wakule. Mama, wacha kitu watu wakule. Wewe Bazuu, wacha kitu watu wakule. Msitoke hapa bure. Sawa sawa. Na leo ni siku ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kimilili oye! Kimilili oye! Ruto fire! Mudavadi fire! Mwana wa mbele kutoka Western Kenya ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wamalwa na Mheshimiwa wetu huyu Bisau na huyu mama, si ndio hivyo? Hao ndio wamekuja hapa leo kwa hii mradi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Anayekupenda, asiyekupenda, Ruto si aliyekataa wenzangu na yuko pia. Sasa mambo gani ingine? Wale wengine wanaimbaimba hapa hawawezi chochote. Ruto tuta, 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 tuta. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, Kimilili oye! Mwenye macho afanye nini? Mwenye macho. Bazusi ameleta maendeleo, basari tunagawa, marafiki tumeleta, lami si ndio hii.